Ya hakika, abembeleza moyoni ninapoanguka, ananipa faraja, napata nguvu tena, na utapata nguvu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu wa jioni tunapoanza juma letu la afya, msisitizo wa afya na usomaji wa roho ya unabii, basi tusimame wote na wimbo namba 73. Kiongozi wa nyimbo atuongoze katika wimbo huu, wimbo namba 73, na kaza mwendo mbinguni. Wimbo namba 73, tusimame na kiongozi wa nyimbo atuongoze.
Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Moyo wangu hautaki kukaa hapa, nipo shaka wengine wapenda chini, nia yangu ni kupanda. Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu
Tuombe. Tunalihimidi jina lako Muumba mbingu na nchi, Yehova, ambaye kwa kweli tumekusanyika hapa kuja kukuabudu na kusikia neno lako. Uwe pamoja nasi, mtumishi wako Pastor Mbogo anaponena nasi, basi mtumie na sisi ukafungue masikio yetu ya kiroho tukasikie na kutenda sasa mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Basi karibu sana Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo hapa jioni ya leo, na zaidi ya yote Mungu awabariki sana washiriki wa kanisa hili kwa programu nzuri ya kutambua huduma za wachungaji. Bwana awabariki sana. Tuombe. Baba, ninawaombea mibaraka washiriki hawa kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya, hata mbingu zimeshuhudia. Wanapoendelea kuungana na huduma hii ya kichungaji, huduma takatifu, mzigo mkubwa na mzito mabegani kwa mtoto wako na familia, ninawaombea na wao mibaraka mikubwa kama kanisa, kama familia moja moja, kwa tukio walilolifanya ndani ya wiki hili, kwa kile walichoguswa wao kama kanisa, wakaone baraka kubwa kwa jambo walilolitenda, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wiki hii ya msisitizo wa usomaji wa maandiko matakatifu na afya, tutakuwa na mada kubwa inayosema urithi wa watakatifu. Hebu tuseme hilo neno, urithi wa watakatifu. Tuseme tena. Hiyo ndiyo mada ambayo tutaijadili siku hizi ambazo kwa neema ya Mungu atatupatia. Na urithi tunafahamu maana yake ni nini, sina haja ya kuelezea, na watakatifu ni wakina nani. Kwa hiyo ni mfululizo ambao ukiukosa mmoja umekosa vyote, na ni series ambayo kimsingi ninathubutu kusema ni majibu ya maombi na maswali mengi ya Wakristo wa wakati huu. Nina maana yangu kubwa tu kusema jambo hilo, ya kwamba ni mada ambayo inatoa majibu kwa maswali na maombi ya Wakristo wengi wa sasa hivi, urithi wa watakatifu. Kwa hiyo tutaona kwa kadri wa Mungu atakavyotusaidia, na kwa sababu leo muda wetu umekwenda, niruhusu tu tufanye kwa ufupi sehemu yake. Urithi wa watakatifu. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya, kama sikosei, ni sura ya 15 mstari wa 3. Nikipata mtu akuwa anasoma kwenye mic pia itakuwa vizuri kwa haraka. Unaweza ukaanzia aya ya kwanza mpaka ya 3, Mwanzo 15. Hamna. Hiyo si ni mic kabisa iko hapo. Nani alikwambia ukae mbele na mic imekuangalia? Utasoma wewe wewe. Haya.
Nasema baada ya mambo hayo,
Naam. Baada ya mambo hayo,
neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Nikinena, usiogope.
Fungu la pili, Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Ndio. Abrahamu akasema, Bwana Mungu. Mungu utanipa nini? Mungu amemwambia wewe ni mimi ni Mungu wako, thawabu yako, mimi ni kila kitu. Sasa Abrahamu naye anamuuliza, wewe Mungu unaniambia haya mambo makubwa, wewe utanipa nini? Ehe.
Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Na hata sina mtoto, hayo mambo makubwa unayoniahidi sina.
Na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu
Atakaye miliki nyumba yangu ni huyu mfanyakazi wangu
Eliezeri Mdameski.
Mdameski. Ndio.
Fungu la tatu.
Fungu la tatu.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Abrahamu akasema, tazama. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Hata ukikomea hapa. Kwa hiyo Mungu anamwahidi Ibrahimu. Unaweza ukaliona kana kwamba alikuhusu. Mungu anamwahidi Ibrahimu mambo makubwa na habari ya mtu kwamba Ibrahimu, uzao wako utakuwa mkubwa na mimi nitakuwa Mungu wako na kadhalika na kadhalika. Lakini Abrahamu anauliza swala, a logical question kwa Mungu. Hebu twende logically Mungu. Hebu tuwe na logic Mungu. Najua sawa Mungu. Na hapa ndipo ambapo leo hii kanisa, washiriki, wazee wa kanisa na wachungaji wenzangu, tupate challenge hii. Tumefika mahali ambapo mshiriki analeta logic pale ambapo conscience and spirituality they are quarreling. Ufahamu wa akili na ukiroho vinapogombana, vinasuguana, nani yuko sahihi? Pale ambapo akili na maandiko vinakutana kwenye junction, nani anatakiwa aanze kumpisha mwenzake? Na haya ndiyo mambo ambayo tunakutana nayo kazini, kwenye biashara, shuleni na mahali popote, kwa majirani tunakokaa. Na urithi wa watakatifu ni jibu katika swala hili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu anamwambia Mungu, hebu tuache mambo ya ajabu Mungu. Tuwe na logic. Sina mtoto. Na ahadi zako rukuki. Sijui utakuwa nani, nitakuwa ngao yako, uzao wako utakuwa kama mchanga bahari na nani? Mama mke wangu miaka 90 tasa. Nani huyo unasema hata wewe Mungu wewe kuna saa akili za kupewa changanya na za nani? Ila angalia unazochanganya ni zipi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla ya kufika hapo, natamani tupate mwanzo huu. Moja, mpango wa Mungu. Mpango mkakati wa Mungu, plani ya Mungu ni kurejesha uhusiano uliopotea baina yetu sisi na yeye. Mpango wa Mungu ni kurejesha mkakati au ni kurejesha mahusiano yaliyopotea baina yetu sisi na yeye. Haya mahusiano, huu mkakati wake ndio amejifunua katika namna mbalimbali. Na wanatheolojia wanafahamu aina za mafunuo, mafunuo ya jumla na mafunuo ya moja kwa moja, ambapo amejifunua kupitia maandiko matakatifu, ufunuo huo, lakini pia amejifunua katika mwanae Yesu Kristo. Kwa hiyo haya yote ni mafunuo ambayo Mungu alijifunua ili awaambie hawa watu ni nini wanatakiwa kufanya kurejea kwake. Lengo kubwa la Mungu ni wewe kurejea kwake. Sasa mchungaji, mbona hapo? Na sikiliza tu vizuri. Lengo kubwa la Mungu, ukiniuliza mchungaji, Biblia inahusu nini? Kwa sentensi moja, ni kurejeshwa kwa mahusiano yaliyopotea baina ya mwanadamu na Mungu. Basi haya mengine yaongeze wewe mwenyewe. Ila lengo la Mungu kumtuma Yesu, kukuandikia Biblia, sijui na kadhalika, wewe kuja kanisani kutoa zaka na sadaka, lengo lake kuna uhusiano wake wewe na yeye uliopotea, na anataka urudi. Hilo ndilo lengo. Sasa Mungu akaamua katika namna ya ukombozi ajifunue, maana hakuna namna nyingine Mungu amejifunua kwa mwanadamu. Ninarudia, hakuna namna nyingine Mungu aliyojifunua kwa wanadamu isipokuwa kwa namna ya ukombozi. Na hiyo ndiyo namna ambayo sisi wote tunamfahamu. Namna peke yake ambayo huyo Mungu amejifunua kwenye sayari dunia na wanadamu tuliomo ni kwa namna ya ukombozi. Huyo utaona historia inapoanza mwanzo hiyo, mwanadamu akaumbwa, baadaye akaanguka na kadhalika, yakaendelea yakaendelea. Na katika mfumo huo sasa sisi tumemfahamu Mungu katika muktadha huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa katika muktadha huo ndiyo Mungu anatafuta watu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ndipo anaanza kuita watu, jamii au jamaa ya waaminifu ambao atawapatia maagano yake ili wayabebe, mafunuo yake ili wayabebe, maelekezo yake, maagizo yake wayabebe, wayahamishe kutoka kizazi kimoja mpaka kingine. Wabebe mafunuo. Hapa tusikizane vizuri na Mungu atusaidie kuelewa hili sehemu hii ya utangulizi. Lengo la Mungu, alitafuta vizazi vya watu ambao watayabeba mafunuo yake na kuyahamishia kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Tunaposema urithi wa watakatifu ni nini? Usiende kwa haraka na ukasema urithi wa watakatifu ulikuwa ni nchi ya Kanaani. Hapana. Maana Kanaani haikuwa urithi. Tasema mchungaji, sasa mbona umeanza kujivuruga? Hii wiki ni ya usomaji wa Biblia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaelewa tu. Kiingereza kimeweka vizuri. Kuna tofauti kati a promised land, a land of promise, a promised land and promise. Mambo matatu: a promise, land of promise and promised land. Haya ni maneno matatu tofauti. Mzee Madoshi, sijui kama niko sawa, maana kwenye hizo language ni za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, Kanaani it was a land of promise. Ili Kiswahili sasa hakina tofauti. Promised land and land of promise kwa Kiswahili ni nchi ya ahadi. Ukisema ahadi ya nchi, tunakutafutia vipimo vya mirembe. Kwa hiyo ile nchi, hebu msomaji nenda Mambo ya Walawi 25:23 ili ujue Kanaani Mungu ile nchi alikuwa hajapanga kumpa yeyote. Ilikuwa ni nchi ambayo Mungu alikuwa amepanga kufundishia mafunuo ya ahadi yake. Maana hata wana wa Israeli hawakuipata ahadi, urithi ambao Mungu alifunua. Yaani huu urithi yalikuwa ni mafunuo yake. Kwa hiyo wakaanza kwa kina Adamu, alipotenda dhambi pap, Mungu akashuka akampa mafunuo Adamu. Chinja mwana kondoo ili kusudi upate ule urithi. Chinja mwana kondoo, utakuja unakuwa kuonana na mimi kwa namna hii. Warithishe watoto, warithishe watoto na kadhalika. Hebu soma hapo.
Linasema, nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa,
Anasema hii nchi haitauzwa kabisa kabisa.
kwani nchi ni yangu mimi,
Hii nchi ni yangu. Mungu anasema hii nchi ni yangu. Kama ilikuwa ni nchi ya ahadi niliyosema nitawapa kina Ibrahimu, hapa anasema ni yangu na haitauzwa.
maana ninyi ni wageni wa safari wangu.
Ninyi mnapita tu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii haikuwa ni nchi ya kwao kupewa, ilikuwa ni nchi ambapo ahadi za Bwana watazipata, watapata mafunuo ya ile ahadi ya urithi. Sio urithi wenyewe, maana urithi hawakuupata. Katika wiki hili Mungu atajibu maswali yetu mengi. Bwana asifiwe. Na ndio ukienda kusoma Waebrania sura ya 11 aya ya 13, alafu utaenda na aya ya 39 na ya mwisho. Waebrania 11 aya ya 13. Some haraka, giza limeingia. Yeyote tu anayepata asome huko. Hey. Hapo ukisoma hapo juu ni wazee wametaja kwa imani Ibrahimu, kwa imani Isaka, kwa imani Nuhu, kwa imani Abeli na kadhalika. Anasema hawa wazee wote, fungu la pili linasema wakashuhudiwa, walishuhudiwa. Sasa fungu la 13 anasema hawa wazee wote walikufa katika imani, hawajazipokea hizo ahadi. Kaa mzee wa kanisa, hata ukikaa. Kwa hiyo hawa wazee Walikufa bila kupokea, ila walipata mafunuo yake. Ndio anasema waliziona tokea mbali. Huu urithi ambao ni kitu ambacho ni nini hiki ambacho ukisoma kitabu hicho cha Waebrania 11 ukiendelea na mafungu ya pale chini utakuta maneno yanasema watu wakachinjwa, wakauawa, watu ambao napenda hebu twende hapo kidogo msomaji. Fungu la 30 na ngapi hapa? Natamani tupate haya mafunuo na sisi. Anzia fungu la 30. 38. Sikiliza haya maneno. Maandiko yanasema hawa wanaume na wanawake, huu ulimwengu haukustahili kuwa nao hata ukikaa. Komea tu hapo. Yaani hawa wanaume na wanawake, huu ulimwengu haukuwa saizi yao, walitakiwa watengenezewe mwingine, na wakafa hawajapokea ahadi. Sasa swali la kujiuliza ni hili: huu urithi ni kitu gani ambacho hawa watu hawakuthamini maisha yao? Yaani ilipofika saa ya kudenounce, ya kukataa ya kwamba nyinyi msio wale, wakasema no, take our life, chukua maisha. Wengine ukisoma hapo hapo mafungu ya juu kidogo, anasema waliletewa wafu wao. Wengine wakasema hata kama sijui ni heshima hatutaki, tunatamani ule ufufuo. Yaani wana wivu na Ni mafunuo ya namna gani haya? Wanakatwa vichwa, kateni. Tunakusurubisha, surubisheni. Ni aina gani ya ahadi iliyowafanya wazee? Na maandiko yanasema kana kwamba ni hali ya kusikitisha ya kwamba hawa wote wakafa hawajapokea ile ahadi, ila wana uhakika nayo. What was it? Wanakufa wanayo, wanarithisha watoto wao, na hii ahadi ndiyo urithi wa watakatifu. Sasa ina sehemu ya kwanza ambayo tutaiona kesho, kesho kutwa na Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi tutaimalizia sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza hiyo tutaijifunza katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mpaka ya 6. Usikose. Nenda sasa msomaji kitabu cha Yoshua. Maana Mungu aliwatumia wana wa Israeli kama darasa. Kanaani ilikuwa ni darasani, shuleni. Na ndio Yesu baadaye anawaambia anamwambia yule mwanamke, ninyi mnaabudu msichokijua kwenye Yohana sura ya 4, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa maana wokovu unatoka kwa nani? Unataka kuelewa swala la wokovu, jifunze kwenye jamii ya Wayahudi. Sio kwamba Wayahudi ndio wanaokoa, ila mafunuo ya wokovu yalifunuliwa kupitia kabila, taifa la Wayahudi. Na tukifika huko mbele ndio tutajifunza habari ya utoaji. Maana wengi leo tunatoa kwa Mungu kama tunavyodhani tunalipa kodi ili tuhudumiwe, na wakati Mungu alijifunua kwa Waebrania, na Waebrania hawakuwa na utawala wa kidemokrasia, walikuwa na utawala wa kifalme. Kwa hiyo unapoenda kutoa zaka na sadaka ni kama ujue muktadha wa kifalme. Usipoelewa hapo the kingdom principles of tithing and offering, hautaelewa. Kuna kiwango cha utoaji wa zaka ukikifikia cha uelewa, utajua maana yake ni nini, na utajua Ibrahimu hakuambiwa na mtu yoyote kutoa zaka, ila akatafuta mtu ambaye akidhani kwake ni mkubwa, ndiye akaenda akampata Melkizedeki akampa, baada ya kuwa ametoka kushinda vita. Ilibidi afanye hivyo. Lakini sisi leo badala ya kutafuta, sisi ndio tunatafutwa. Pastor, sisi ndio tunawatafuta washiriki wanaotoa kwa uaminifu, wasiotoa. Ila mwenzenu Ibrahimu akiwa anajua urithi wake na mafunuo haya, aliposhinda vita, nitawaelezea muktadha wake vizuri, akatafuta mtu wa kumpa zaka. Wewe si unatafutwa? Unatafutwa. Mwenzako alikuwa anatafutwa. Ile unaposikia alimpa Melkizedeki, alipotafuta mtu wa kumpa akasema huyu ambaye hana baba hana hajulikani, huyu nampelekea. Baada ya kuwa ametandika wafalme wote. Maana zaka unalipa kwa ambaye ni mkubwa kukuliko. Sisi huku tunalipa ili kusudi tuchaguliwe.
Na ili uonekane kwenye jicho la kanisa. Na ndio maana tumepayuka na mibaraka. Wewe angalia hata suti zetu mpaka tumewekewa siku ya kututambua. Anyway, kama mdomo huwa unaniponza. Hebu tuendelee na nani nyingine. Ni kawaida yangu jamani, mnielewe, mdomo huwa unaniponza mimi mara nyingi. Sasa Yoshua sura ya kwanza, anzia mstari wa kwanza na kuendelea. Tumalizie hapa.
Inasema,
Ahadi ya Mungu inasema,
ikawa baada ya kufa kwake Musa.
tutaona kesho hayo matangulizi wake. Kuna kitu kidogo nataka ukione kwenye paka aya ya 5. Soma paka aya ya 5 alafu nitaendelea kesho kuanzia hapo kwenye kifo cha Musa. Tutaanzia nyuma yake kidogo Kumbukumbu la Torati sura iliyopita, alafu tutaendelea.
Inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua
Ndio. Baada ya kufa Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua,
mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akaseme,
Ndio. Akasema,
Musa mtumishi wangu amekufa.
Ndio.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Haya basi.
Fungu la 3. Kila mahali zitakapo pakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyowaapia Musa. Fungu la 4.
Tangu jangwa hili.
Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa.
Fungu la 5.
Fungu la 5. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Sawa.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Asante sana. Sasa sehemu ya kwanza ya ahadi iko kwenye fungu la 5 ya sura ya kwanza. Mungu hakuwahi kutoa ahadi. Tutajifunza hapa sasa. Mungu mbona alikuwa anasema nchi niliyoahidi baba zao na nini na nini? Usijali. Ahadi anayopewa Yoshua, anaambiwa hivi. Ahadi aliyoipewa Yoshua sio nchi ya Kanani. Aliambiwa kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. That was a promise. Kwa hiyo ahadi ya Mungu sehemu ya kwanza haikuwa ni nchi ya Kanani. Kanani palikuwa ni darasani. Ahadi ya Mungu ilikuwa ni yeye kuwa nao. Kwa hiyo the first ahadi ya kwanza, sehemu ya kwanza ya ahadi ni uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ukiwa nao, ndio Yoshua anaambiwa mahali popote utakapokanyaga hakuna atakaye kuzuia. Kinachotusumbua leo na ngoja niwaambie hili, siri ya baraka za Mungu, siri iliyojificha kwenye baraka za Mungu ni hii. Lengo la baraka za Mungu ni Mungu kuwa na wewe, maana yumo ndani ya baraka zake. Sasa akili yako ikiwa ni kuipata baraka na sio Mungu, utalia mno na utaomba mno. Narudia, lengo la baraka ya Mungu ni Mungu kuwa na wewe, maana Mungu huwa yuko ndani ya baraka yake. Ndio maana wanawaambia vijana, haiwezekani umuombe Mungu akupe kazi alafu akupe kazi ambayo unafanya kazi na siku ya Sabato. Hayumo Mungu humo. Haiwezekani. Kazi inayompinga, toka tu humo mapema, aga na wala usitafute ushahidi. Na kuna ongera za pastor, unajua sasa nimeitiwa semina, sasa ni semina tu ya asubuhi pastor, ila naweza kuwa, yani sio kwamba hajui la kufanya, ila anataka mchungaji amwambie hamna shida. Anajua la kufanya, ila anatafuta pa kuegemea. Nisikilize, lengo la baraka ya Mungu ni yeye kuwa na wewe. Na kama hilo la yeye kuwemo, kama alivyotamka hapo, kama nilivyokuwa na Musa, ndio mnakwenda nchi ya ahadi, ndio kila utakapokanyaga nimekupa. Sharti ni hili, as I was with Moses, uwepo wangu ndio kila kitu. Yakobo amebarikiwa na baba yake, amewekewa mikono, Ameambiwa utakuwa sijui nani na kadhalika. Akaenda paka na ujombani, lakini uwepo wa Bwana haumo. Kaenda kateseka miaka 25 kule utumwani, na ni mtu mwenye mibaraka aliyebarikiwa, ambaye mbingu zinamwangalia, ambaye ukombozi na kuzaliwa kwa Yesu kuko kwenye viuno vyake, lakini uwepo wa Bwana hakuna. Alipobaki kwenye kivuko cha Yaboki peke yake, ikabidi Yesu amfuate. Akamwambia wewe mpaka tumalizane. Ndipo akamrekebisha, uwepo wa Bwana ukaingia kwenye maisha ya Yakobo, na tunaona badiliko kubwa mpaka kesho. Ishu sio baraka. Ishu sio kazini pale siku na shida. Uwepo wa Bwana. Na ndio Mungu anawaambia kwenye Kutoka 8:25, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Lengo la yeye kuwatoa Misri sio kuonyesha show kwa mataifa. I just want to reveal myself and the nation. Nataka nijionyeshe kwa mataifa. Na ndio maana walipotoka Misri, walipofika Pi-Hahirothi, Kutoka sura ya 14 na ya 15, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli warudi kupiga kambi Pi-Hahirothi, nataka nijipatie utukufu kwa Farao. I want to reveal myself. Sijamaliza mafunuo. Kaeni pale. Nataka ajue uwepo wangu katikati yenu. Na ukisoma hiyo sura ya 14 ndio utaona Farao anapo approach, anaposogelea jeshi, maandiko anasema ndipo yule malaika aliyekuwa ametangulia mbele ya jeshi la wana wa Israeli akarudi nyuma katikati yao, jeshi la Waisraeli na jeshi la Wamisri. Maandiko anasema akalifadhaisha uwepo wa Bwana. Kwa Israeli hakutoka hivi hivi, yeye anakula mbio, uwepo wa Bwana unapambana na majeshi. Nisikilize, sio kwamba hauwezi kuomba mpaka ukaombewe na mchungaji fulani. Ni uwepo wa Bwana na nafsi yako inashuhudia. Katika kitu ambacho kanisa, washiriki, familia leo hii tunatakiwa kukifanyia uamsho wa pekee ni uwepo wa Bwana kwenye maisha yetu. Na ndipo tunamalizia na kitabu cha Zaburi ya 114. Mzee wa kanisa soma. Hilo ndilo ni Zaburi fupi tu. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho kwa leo. Anzia fungu la kwanza na kuendelea. Si ni kafupi tu naona kaona. Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika kigeni. Sasa hapo ni namna ya ushairi wa kibiblia unavyoandikwa. Hiyo lugha iliyotumika, hiyo namna style iliyotumika hapo inaitwa parallelism, yani kurudia wazo la kwanza kwenye mstari wa pili. Kwa hiyo anasema Israeli alipotoka katika na Yakobo. Kwa hiyo Yakobo ndio Israeli. Kwa hiyo ni msisitizo, una maana yake kithiolojia, kitafsiri, lakini ya kwanza ni kukazia wazo swala la kutoka, maana Israeli ni Yakobo akiwa amebadilishwa, Yakobo ni jina la akiwa mdhaifu, zina maana zake. Sasa kurudiwa kwa sentensi hizo maana yake kuna mkazo unatakiwa kufanyika. Ndio. Na ilikuwa patakatifu pake, Israeli miliki yake. Utaona ni mwendelezo ule ule wa parallelism ya kwamba Yuda ni yale mataifa mawili, Israeli yale mataifa 10, lakini muktadha unaongelewa Israeli nzima, ya kwamba sehemu ya kwanza ya uwepo wa Mungu kwa taifa la Israeli alikuwepo kama mtawala, mfalme, dominion, lakini ya pili alikuwepo kama Mungu mtakatifu kiroho, sanctuary. Anasema hivi, Mungu alikuwa kati yao kama mtawala, yani kwa maana ya dominion, utawala maana yake ni uchumi, elimu, afya na kadhalika, vyote alikuwa ndiye mtawala kiroho. Hii ndio yote hiyo, unaona sasa ibada hizo na kadhalika na mpango mzima wa ukombozi. Anasema Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli ilikuwa miliki yake. Bahari iliona ikakimbia. Tutaendelea kesho. Bahari iliona ikakimbia. Kwa hiyo bahari kupasuka haikuwa na fimbo ya Musa, ni uwepo wa Bwana. Na ukiendelea hapo mbele, mwandishi wa Zaburi anatia maringo kidogo, anasema e bahari Una nini ukimbie? Yorodani urudi nyuma. Tetemeka nchi mbele ya Mungu wangu. Swala ya kwamba nchi haitetemeki mbele yako, jua hayumo. Hayumo. Kesi na kesi kila siku, harambee za maombi kila siku. Jamani, mtuombe, tunaenda kwa toka hapa, hayumo. Kama kuna jambo ambalo uamsho ufanyike, iwe ni kwa vijana wetu, sijui wanafanya hivi, hakuna, hayumo. Nasema kwa herufi kubwa tena, hayumo. Mimi unajua, sasa mimi sasa ningefanyaje sasa? Hayumo. Mimi sasa niliona tu sasa. Unajua sasa yale yalikuwa pasta, yani yale mazingira pasta, hata ungekuwa wewe. Hayumo. Tuambizane ukweli, hayumo. Maana bahari iliona ikafanya nini? Yorodani ikafanya nini? Mpaka mwandishi wa Zaburi anasema, we bahari una nini ukimbie? Sikilizeni, ninawatia moyo kwa jina la Yesu. Yoshua alipoambiwa kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa, hakuna mtu atakayesimama mbele yako, hayupo. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Jioni ya leo mimi sijui kati ya wewe na bahari nani anakimbia. Kati ya wewe na Yorodani nani anarudishwa nyuma? Tusimame. Wiki hii urithi wa watakatifu. Mungu atusaidie. Sehemu ya kwanza itakayotufikisha Jumatano ya maombi, tutajadili uwepo wa Bwana, urithi wa watakatifu. Ndio kilichofanya Mungu anavunja Yakobo mguu. Utajifunza hapa na ndipo utagundua Esau, Pastor, Mungu nimemwomba msamaha maana nilikuwa namhubiri Esau vibaya. Kumbe ni Mungu ndiye alipanga iwe hivyo kwa ajili ya jambo lake. Na akatoa tamko, anasema japo aliambiwa wewe utamtumikia ndugu yako, ila kuna sentensi moja ataambiwa siku ukikomaa utalivunja kongwa la ndugu yako. Na kuna watu ni kina Esau wako hapa. Baba wa mbinguni, urithi wa watakatifu kupitia kitabu cha Yoshua. Tuna maswali mengi kuliko majibu kwenye maisha yetu, na umetupa wiki hii ya msisitizo wa afya na maandiko. Hebu tupe nafasi, maana tulikokuwa ni mahali ambako tukiletewa pendekezo lingine tofauti na neno lako tungewahi. Na we unajua Mungu Kristo wetu wa leo, ikitokea tupewe kitabu kingine, tuambiwe hicho kina majibu yenu, acheni Biblia, tutakimbilia huko. Sasa ifike saa ujifunue kwetu, tuiamini Biblia, tuamini namna ulivyojifunua na uwepo wako unaoweza kupatikana kupitia maandiko haya na wale uliowateua, ili ujifunue kwa namna hiyo, ili tuokolewe, ili tufike kwenye baraka yetu. Huenda tuko Kanaani, lakini bado baraka hazijawa activated, bado hazija. Huenda tuko Kanaani lakini tunapigwa ai. Huenda tuko Kanaani, Wagibeoni wanatulagai. Mungu utusaidie jioni ya leo, ukaamshe shauku ya pekee yale maswali yaliyo kwenye maisha yetu katika wiki hili, nami ninakubali ukanitumie kuyaleta sawasawa na mafunuo yako, sawasawa na uhitaji wetu leo. Kanisa la leo linahitaji mafunuo makubwa, linahitaji macho ya rohoni kufunguliwa sana, maana tuna mengi tunayoyaona, tunayoyafikiri, tunayoyapitia. Tumejitengenezea majibu mengi Kwa maswali yetu. Saa imefika ukasimame kama ulivyosimama kwa wokovu wa watu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.